Elisha alipotamani nguvu iliyokuwa ndani ya Eliya, alikatalia Eliya.
Amen.
Neno linasema alitembea na Eliya, akawa mtu wa mkono. Anamwambia wewe baki nini? Anasema no, uendako nitakwenda.
Yeah.
Mpaka siku moja alikaa na Eliya mpaka akapossess ule unabii, akaona vitu akinyamaza tu, anafunguliwa amenyamaza tu. Lakini Eliya alipomwambia omba kitu unachotaka, akaniambia nguvu iliyo ndani yako mara tu. Nyie mnacheza, mnaomba vitu ndogo ndogo, ati unaomba nipate kwa ng'ombe ya maziwa, na mtu anaomba buffalo, nyumba ya ghorofa na nini, na unatamani kang'ombe. Unaona vile sisi tuko tunifu. Ati naki kono kali wewe watu sa mfuko tali kibibili kibibu. Ndali ya busamalia kone nini. Hiyo ndio kiwango na shida ya watu wetu. Praise God.
Amen.
Tena nikaona nikasema huyu mama, nikamuita nikamwambia mama kama. Nikasema sawa, I want ukiwa na shida sitaki uongee ukuta usikie. Kwa maana kuna wengine ukitoa ushuhuda wanaenda kutangaza. Nikamwambia just come and whisper your problem in my ear. Na nikamwita wewe come msichana wangu, mama usikuje na wewe toa mfano. Nikasema come, wewe umetoka mbali umesafiri. Akasema ndio. Niambie. Alipofika akashindwa kuniambia, akaanza kutetemeka. Nikamwambia I know, najua shida yako na naiamuru kwa jina la Yesu. Wachungaji hawa wakaanza kazi. Msichana anaruka mpaka mateki inafika hapa na ni msichana. Praise God.
Amen.
Mambo ya deliverance aina unaenda kama umekula ukali bwana. Na kama mpei wachungaji wenu, amsimame na wachungaji, there will be no deliverance. Si ni ukweli? Ono ngomolo achikecha kwa bali wasema mpiro mwili wa jazz. Sasa kama mulisi hata. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna kitu kisichotunzwa. Roho wa Mungu hutunzwa kama maua. Upaliliwa, umwakiwa mbolea, umwakiwa maji. Roho wa Mungu akiachwa hivi anaenda anakauka. Wewe kuwa mlevi, kuwa msherati, tuone kama Roho wa Mungu atakuwa ndani yako. Atakayekuwa ni Roho Mtakatifu na mkanguzi na mtambuzi. Utakuwa unatabiri mambo ya kutaka kujaza tumbo lako. Utakuwa tu unatabiri wa mama wa wake wa watu waangushe. Utakuwa tu na nia ya kusalisha visasi kwa wake za watu. Na ukiwa na hiyo nia, visasi unavyosalisha ni potofu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nimwambia ningekuwa nabii ningewatabiri. Nataka niwaambie mfungue macho. Kuna siri katika neno la Mungu. Kuna wale wametamani na wameshindwa kusonga. Praise God.
Amen.
Elisha alipokuwa akienda alituma, alipoenda akaambiwa na wana wa manabii. Ati wewe, halo, unajua bwana wako ataondolewa leo. Watoto wa manabii wanastahili wawe manabii. Lakini ukiona watoto wa manabii sio manabii, ni wale manabii wa kuchanjwa.
Amen.
Ni wale manabii wa kuinamishwa.
Amina.
Wanatembeanga hivi, wanaangalia vya kukula hapa tu. Praise God.
Amen.
Mpaka pia watachanjwa wainamishwe ndio watabiri.
Amina.
Lakini what is born in spirit is spirit. Lakini Roho wa Mungu hufanya kwa njia mbalimbali.
Mbalimbali.
Unapoona nyota mbinguni, unafikiri zinawaka mwangaza sawa?
Amen.
Ni sawa kweli? We have grades in spirit. Unaweza sasa mtoto akakuwa kali kukushinda. Unaweza wewe mwanamke naye akuwe umeme. Bwana sifiwe.
Amen.
Lakini neno jinsi limesema tuame kwa mambo yanayoua mambo ya roho.
Amina.
Jinsi nimeanzia kwa Timotheo, tuame na wale wote ambao ndoa zao zilikuwa zimeinamishwa, hawana amani katika ndoa zao kwa sababu ya roho chafu, kwa sababu ya maneno na vinywa vya watu.